Ya idara ya wanawake. Nikiwasalimia wanawake, tutaitikia kwa kauli mbiu ambayo imekishwa kusema pale na kiongozi wetu. Nikisema mwanamke, imani na maombi, basi kanisa zima tutaitikia hivi: kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia na kulenga katika utume. Hebu tujaribu wote. Mwanamke, imani na maombi. Ya Mungu na wabariki. Kufungamana katika utume, kujikita katika Biblia na kulenga katika utume. Kwa lugha ile ya kigeni wanasema ya kwamba integrated for mission, grounded in the Bible and focused on the mission. Huo ndio moto wa idara zote, sio tu idara ya wana wa kike. Hata ikiwepo siku ya kutambua idara ya vijana, bado moto wetu ni mmoja. Tutafungamana katika utume kwa lengo moja la kumuinua Kristo ili wengi waweze kuvutwa na upendo wa Kristo. Katika idara hii ya huduma za wanawake tuna malengo makuu manne katika idara hii ya wanawake, ambayo malengo hayo makuu manne yanaenda kutusaidia au kujibu changamoto ambazo wanapitia wanawake wote wa Adventista ulimwenguni. Na malengo yenyewe ni haya hapa yafuatayo. Jambo la kwanza, anasema kuwakuza kiroho. Hilo ndio lengo namba moja. Lakini lengo la pili ni utume, na lengo la tatu ni uinjilisti, na lengo la nne ni kuwajengea uwezo. Hebu na tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uketie juu mahali pasiri pa mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako. Asante Bwana Yesu kwa fadhili zako. Asante Mungu hata kutupatia siku ya leo. Somo letu la leo limejengwa katika lile lengo la kwanza ambalo tumesema kuwakuza katika kiroho au kukuzwa katika kiroho. Nikisema kukuzwa katika kiroho, maana yake ni kwamba tunahamasishwa wanawake na kanisa zima tuweze kusoma neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu kuna siri nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka mle kwazo. Tutaposoma neno la Mungu likajaa ndani ya mioyo yetu, ndipo familia na wanawake na jamii nzima tutaweza kuokoka. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wala sitamani sisi wakina mama katika siku ya leo na jinsi ambavyo Mungu ametubariki, ametupatia familia zetu, tuweze kukosa ahadi hizi ambazo Mwenyezi Mungu na tuweze kuangamia. Lakini katika kusoma hili neno la Mungu tutapata maarifa mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka mule. Neno la Mungu linasema hivi, anasema kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kwamba Mungu hakutaka mtu asiachwe pasipo mwongozo. Ndio maana Mungu alichagua njia nyingi na nyingine za
Hukwambata mikononi, dua atasikia.
Haleluya. Haleluya. Basi kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kwamba Mungu hakutaka mtu asiachwe pasipo mwongozo yoyote. Ndio maana Mungu alichagua njia nyingine za kufunua mapenzi yake kwa kupitia watu. Nikizungumzia watu ninamaanisha manabii. Katika Biblia ambacho ni kitabu kitakatifu, kulikuwa kuna manabii wanawake, lakini pia kulikuwa kuna manabii wanaume. Kupitia manabii wale ndiyo Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi hata leo. Anatuhitaji tuwe wamama wa maombi, anatuhitaji tuwe wababa wa maombi. Hata walio watoto wadogo sana, Mungu anatuhitaji wote tuungane katika maombi. Kitabu kile cha Amosi mstari sura ile ya 3 na mstari Mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bali bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Na ndio maana katika siku hii ya maombi tumenuia pamoja wakina mama na familia zetu kiujumla na kanisa ya kwamba tuje ili tukazungumze na Mungu kupitia maombi. Twende tukazijue siri ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea katika kitabu chake na katika vitabu vya roho ya unabii. Lakini jambo la pili anasema, ninaomba ninukuu tena, anasema haya si maneno ya kujisifu, bali ni usemi wa kijana mwanamke mwenye umri wa miaka 17 ambaye alikuwa ameitwa kusema kwa ajili ya Mungu. Kwa muda wote wa miaka 70 ya kazi yake ya uaminifu, sauti ile ilisikika hata leo. Na hata leo kwa njia ya kurasa maelfu elfu, ikituongoza, ikisahihisha na ikitufundisha. Na huyu binti mdogo ambaye alipata ile njozi akiwa na miaka 17 si mwingine bali ni mama yetu, Mama Ellen G. White. Mnasemaje?
Amen.
Katika kukuza kiroho, tunatamani pia wanawake wote na kanisa kiujumla tuweze kushiriki katika juma la maombi. Kuna maombi mengi ambayo huwa yanafanyika katika makanisa yetu. Kuna Jumatano zile za maombi, lakini pia kuna siku ya kufungua Sabato, siku ya Jumamosi, lakini pia katika siku ya Sabato ndipo tunapata siku ya kujumuika wote kwa pamoja na kwenda kujifunza katika kile chuo cha nabii na muumbaji wetu Yesu Kristo. Lakini pia katika kuwakuza wanawake kiroho, tuna mikutano mbalimbali ya idara katika idara hii ya huduma ya wanawake. Kuna kongresi mbalimbali, lakini pia huwa kuna mikutano ile ya makambi. Wangapi walishawahi kuhudhuria katika makambi ya wanawake? Hapa ninazungumza na kanisa zima. Wababa wangapi mlishawahi kuja kwenye mikutano yetu? Amina. Kuna baba huyu hapa, Mungu akubariki. Baba mwingine? Wababa. Wababa, sisi mbona tunawapenda, kwa nini hamjaje kwenye mikutano? Sasa jambo la furaha iliyoje ni kwamba katika ile mikutano kuna mambo mengi ambayo huwa tunafundishwa, na mafundisho yale huwa yanajengeka katika yale malengo yetu makuu manne ambayo niliyasema katika idara yetu hii ya wanawake kupitia yale maombi. Lakini pia kuna masomo mbalimbali ambayo huwa yanatolewa katika ile mikutano yetu ya idara za wanawake. Kuna masomo ya ujasiriamali, kuna vipindi vya afya. Maana mimi kama mama na wewe kama mama katika familia tunasema mtaji wetu wa kwanza lazima tuwe na afya njema. Mama anapokuwa na afya njema ndipo ataweza kumhudumia baba na wale watoto na kanisa kiujumla. Na ndio maana tunatamani siku ya leo tukakumbushane mambo machache kuhusiana na siku hii yetu ya maombi ulimwenguni. Basi katika somo letu la leo limejengwa katika ile kitabu cha Marko sura ile ya 7 na mstari ule wa 24. Marko sura ile ya 7 na mstari wa 24. Katika sura hii tutaenda kumuona mwanamke mmoja. Huyo mwanamke alikuwa ni mama wa imani. Hata Kristo Yesu amemtambulisha siku ya leo, alimuona mama mwenye imani. Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa Mkanaani, tena ni mataifa, mpagani, mtu ambaye Wayahudi hawakupaswa kuchangamana nao. Huyo ndiyo leo ambaye tunaenda kumzungumzia katika masaa haya matakatifu ya Sabato. Tunapofungua wote katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 7 na ule mstari wa 24. Nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema hapa katika kisa hichi inanukuliwa hivi: akaondoka huko akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni, akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na Lakini hakuweza kusitirika. Huyu ni Yesu Kristo. Biblia inatuambia ya kwamba katika kupita kufanya huduma zake, kuna muda fulani Kristo alitamani apate muda wa faragha, hata muda wa kuweza kupumzika. Na ndipo Biblia imenukuliwa ya kwamba alipoingia katika ile nyumba hakutaka asijulikane na mtu. Habari njema ni hii, Kristo mfalme kote alikopita ni lazima ataacha alama. Yaani kwa namna nyingine, Kristo mfalme ni sawa na yale manukato mazuri. Mtu anapopita amejipulizia manukato mazuri, kila mmoja wetu anaweza akageuka, akataka afahamu ni nani amepita. Ndipo Kristo mfalme, kama ilivyokuwa kipindi kile, kokote alikopita kwa ajili ya kwenda kuhubiri na kuwaponya watu, habari njema ziliwafikia wale watu ambao hawakuweza kumuona na ndipo mama huyu kwa kusikia habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye anaweza kuokoa na kusamehe dhambi na hata kuwaponya wale ambao hawawezi. Huyu mama alikuwa ana binti yake, ambaye binti yake huyo Biblia inamsimulia ya kwamba alikuwa akiugua mapepo. Na ndipo uone ni kwa namna gani mama huyu alipokuwa na imani. Huyu mama, jambo la kwanza, Biblia inamtambua kama ni mataifa, wala hakuwahi kushiriki kwenye effort hata moja, wala hakuwahi kutoka kwenda kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Lakini habari nzuri ni kwamba alisikia habari za Yesu na akaamini ya kwamba akienda kumtafuta Yesu, aliamini ya kwamba binti yake ambaye alipagawa na mapepo ataweza kuponywa. Ni imani kiasi gani ya huyu mama? Ni imani kiasi gani ya huyu mama? Kwani imani ni nini? Biblia unaposoma katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa kwanza inasema hivi: imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndivyo ilivyo kama kwa huyu mama. Aliweza kuzisikia habari za Yesu, lakini aliamini atapona kwa sababu yupo ambaye mwenye mamlaka ya kuponya watu wote. Hapa nikawa ninajiuliza, hivi ni kwa nini Yesu hakutaka ajulikane? Hivi mnadhani ni kwa nini? Ninawaachia assignment kila mmoja aende akasome, alafu tutaendelea kunong'onezana. Biblia inaendelea na kusema hivi: ila mara mwanamke huyo ambaye binti yake alikuwa ana pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Naye yule mwanamke alikuwa ni Mgiriki, kabila yake Msirofoinike, akamwambia, akamsihi Bwana wetu ya kwamba aweze kumtoa pepo. Hizo ndizo habari za yule mwanamke. Lakini ukisoma pale Biblia mstari wa 27, Yesu akamjibu akamwambia hivi: waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Yaani unadhani hilo jibu lilikuwa sahihi kwa yule mama? Ni mara ngapi tunapojitahidi kuusogelea uso wa Mwenyezi Mungu, lakini ni mara ngapi jeshi kubwa linaloibuka la shetani kutukatisha tamaa? Ninadhani kwa huyu mama, kwa kusikia habari za Yesu alitamani, kwa kuwa alifika miguuni pa Yesu kama Biblia inavyosema, alitegemea labda Yesu ampatie maneno mazuri wakiwepo pale na wanafunzi wake. Lakini jibu ambalo anapatiwa, anaambiwa ya kwamba si vizuri kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Ni neno baya, mbwa. Hivi leo akija mtu ana shida, ana njaa, ananiambia mama mchungaji, sijala wiki 2 au mwezi mzima, na unamuona yuko katika situation labda ya kufa muda wowote, yupo pale na mbwa, mimi nimeshikilia hapa chakula. Unadhani wewe ni mtu gani pale ambaye ungeweza kumpatia? Ungempatia huyu mbwa au ungempatia mtu?
Mtu.
Tungempatia mbwa?
Mtu.
Tungempatia mtu. Lakini kwa Yesu ilikuwa tofauti kidogo. Na kupitia somo hili au kisa hichi, kuna mambo kadha wa kadha Ambayo alitaka tujifunze. Jambo la kwanza, kupitia kisa hiki, Yesu alitaka tujifunze ya kwamba tusiwe watu wa kujihesabia haki. Wayahudi wao walikuwa wanajiona wao ndio wanastahili kupata neema na rehema, wala hawakuamini kama wa mataifa wanaweza wakasogea miguuni pa Yesu na wakaweza kuokolewa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni alitaka kuondoa matabaka baina ya sisi Wayahudi wetu sisi leo wa kiroho ambao ni Waadventista wa Sabato. Ni mara ngapi tunawasonda wenzetu vidole tukiona wao wamepotea? Lakini habari mbaya iliyoje, yawezekana ukawepo katika kanisa hili ambalo linamjua Mungu, kanisa la unabii ambalo limefundisha siri zote na ziko wazi, lakini mwisho wa siku tukawa watu wa kukataliwa. Habari gani mbaya iliyoje! Lakini fundisho lingine, Yesu alitaka tuone ya kwamba mtu yeyote ajaye kwake atampatia, hatomtupa kamwe na yuko tayari kumsaidia. Ndilo lilikuwa fundisho la Yesu kupitia kisa hiki. Yule mama mataifa ambaye alikuwa na imani, hakuwa Mwadventista, hakuwa Myahudi kipindi kile, lakini Baba ameacha mlango wazi. Ameacha mlango wazi kwa ajili ya mama na mtoto na yule kijana ambaye anahitaji wokovu. Na siku ya leo ndiyo sauti ile ile ambayo ilisikika kwa yule mwanamke, na ndipo Mungu anatuita tuweze kuisikia hata siku ya leo, tuweze kusogea na kumkabidhi fadhaa zetu na mizigo yetu. Wimbo namba 110, mlango ulio wazi. Ninatamani twende tukaimbe tukitafakari maneno ya wimbo huu, ili Mungu wa mbinguni na sisi akapate kutujibu na kutusikia maombi yetu. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na kufunga mlango wa ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango kaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Mlango uliachwa wazi kwa yule mwanamke mataifa ambaye hili kupata uponyaji Yesu Kristo. Na ndivyo siku ya leo Kristo mfalme ameacha mlango wazi. Anamsihi kila mmoja wetu hapa aweze kuisikia sauti na kwenda kupiga hatua ya kufanya maamuzi ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika kisa kile cha yule mwanamke cha kuambiwa ya kwamba si vizuri kupewa yeye chakula, bali wapewe kwanza wale watoto wa imani ile. Lakini fundisho hapa ambalo tunajifunza lingine ni kwamba tunatakiwa kuwa watu wa imani. Ukisoma vizuri hiki kisa ni kwamba huyu mama alikuwa ni mama wa imani. Alipopewa yale majibu hakukata tamaa. Biblia inasema ya kwamba aliendelea kupaza sauti Wala hakujali kuna jambo lolote ambalo linaweza likamzuia asionyeshe imani na uhitaji wake kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiona kama ni ghasia, walidiriki hata kumnyamazisha wakiona ya kwamba anafanya fujo, lakini kumbe sauti ile alikuwa akimaanisha. Na Kristo kwa kusoma moyo wake aliona yule mama ni mhitaji. Na ndipo ukisoma mwisho kabisa kwenye sura hiyo hiyo ya 7 tunaona ya kwamba Yesu anakubali na anamponya binti yake. Ni mara ya ngapi umepitia changamoto ukiamini ya kwamba yupo mtu ambaye ulitamani ungeenda kumfuata aweze kukusaidia, lakini unakutana na maneno ya kukatisha tamaa? Ndivyo ilivyo katika kazi ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu. Tunapofanya bidii katika kujua kweli ya Mwenyezi Mungu, shetani na malaika zake hunyanyuka na kutuwekea vizingiti ili tushindwe kujua ujumbe wa leo. Somo lingine ambalo tuliweza kulipata hapo, Yesu anataka tujifunze hivi: tukiomba jambo lolote kupitia yeye, jina la Yesu Kristo, tuamini ya kwamba tutapokea. Amina. Ukiomba jambo lolote kwa Yesu, amini ya kwamba umefanyaje? Mwanamke huyu, maandiko matakatifu yanaendelea kusema ya kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwenye lengo, lakini pia alikuwa ni mhitaji na asingeweza kuruhusu chochote kiweze kumzuia ili aweze kukosa ule msaada kutoka kwa Yesu. Yeye alimtambua Yesu kama Masihi. Wewe je, leo unamtambua Yesu kama nani? Yule mwanamke alimtambua Yesu kama Masihi, lakini pia alimtambua kama mfalme halali ambaye aliposikia habari zake, alisikia habari za Yesu akiponya watu wengi. Alisikia habari za Yesu aliyowafufua hata wale, akiwepo yule rafiki yake Lazaro. Wewe ndugu, ninakusihi kwa siku ya leo, unaposikia habari za Yesu, kama usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ruhusu Mungu wa mbinguni kupitia Roho Mtakatifu aweze kuzungumza na wewe. Ukimruhusu Roho Mtakatifu atakufundisha na atakuonyesha yale mambo magumu na usiyoweza kuyafanya kwa uwezo wako. Lakini pia huyu mwanamke aliomba rehema bila kuomba ruhusa. Wangapi tunaomba rehema bila kuomba ruhusa? Labda mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ya kwamba pale alipokuwa anatoa sauti ya kwamba Kristo mfalme, mwanangu amepagawa na pepo, kuna sauti ambazo zilikuwa zinamzuia yeye, wala hakujali, hakutaka kusikia nini zile sauti ambazo zilimkatisha tamaa. Ndipo hata leo tunapofanya maamuzi ya kuacha dhambi na kusogelea ule wokovu, tutasikia sauti nyingi. Mimi leo mdhambi ambaye nike katika kanisa hili, nitapojitoa kwenda kufanya kazi ya Mungu, nitaenda kuchukua fomu na kujiunga na jeshi kubwa hili la kuimba wimbo. Huenda miaka ya nyuma historia yangu ilikuwa mbaya, lakini wanakwaya wanaposhangilia kumkaribisha yule mdhambi, zipo sauti zingine. Ni wasihi kwa neema ya Yesu tukatae kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kuzisikia sauti ambazo zitatukatisha tamaa. Lakini pia kitu kingine cha kujifunza, Biblia inasema huenda mwanamke huyo alifikiri alikuwa amefika mahali pasipofaa, kwa sababu alipomjia Yesu alikimbizwa na ukimya. Alipomjia Yesu alikimbizwa na ukimya. Katika fungu hili pia kuna kitu cha kujifunza. Sio mara zote tutakuja mbele za Mungu tutaomba na tutajibiwa hapo hapo. Tunapata fundisho la kwamba la kuwa wavumilivu. Mara nyingi tunapitia changamoto katika maisha yetu ya imani, lakini hatupaswi kukata tamaa kwa sababu yupo ambaye anatuona na yupo ambaye yuko tayari kutusaidia. Kipindi cha ukimya unachokipitia katika changamoto zako kisikukatishe tamaa. Endelea kuomba na kudai ahadi za Mwenyezi Mungu. Lakini hapa tunamuona huyu mwanamke Mkanaani hakuruhusu ukimya wa Mungu kudhoofisha imani yake. Na ndio maana siku ya leo wanawake tumekuja na hiki kisa kwa lengo la kutaka kutiana hamasa, kukumbushiana, lakini pia tuendelee kutiana moyo Tudumu kuwa watu wa maombi. Lakini pia hata kama kuna maombi mengi ambayo tumeshawahi kuyaleta katika kanisa hili hatujajibiwa, lakini Mungu yupo ambaye anatoa kwa wakati. Huyu mwanamke hakutaka kudhoofisha imani yake. Aliamini ipo siku moja mtoto wake ataponywa. Na ndipo ule mstari wa mwisho katika Biblia anasema, katika Biblia hapa mwisho anasema ya kwamba hatimaye Yesu alimjibu aliposogea miguuni pake, mwanamke, una imani kubwa, ombi lako limetimizwa. Tunaweza tukaona kwa namna gani huyu mwanamke alipitia changamoto ya kukatishwa tamaa. Sasa akabaki anajiuliza kichwani mwake, huyu kweli ndiye yule ambaye nilisikia habari zake, kweli anaponya watu au nimekuja kwa mtu ambaye si sahihi? Lakini kumbe Yesu aliruhusu apitie hatua kwa hatua ili aweze kujifunza ni kwa namna gani Kristo mfalme anatamani tuwe watu wavumilivu, tuendelee kuwa watu wenye imani tukitegemea ahadi zake. Lakini pia alitaka aendelee kujifunza ya kwamba ukiomba jambo lolote, amini ya kwamba umefanyeje? Umepokea. Na vile vile katika Biblia ninatamani siku ya leo tena tuweze kwenda kuwaangalia wanawake ambao walikuwa wacha Mungu, walikuwa watu wa maombi, lakini pia walikuwa wanawake majasiri. Mmoja wao katika Biblia kuna mama anaitwa Debora. Huyu Debora alikuwa ni nabii mke. Alikuwa hodari katika neno la Mungu, lakini pia alikuwa shujaa kwa kuwaongoza wana wa Israeli katika vita. Na Biblia haikunyamaza, inasema ya kwamba katika vita ile ambaye Debora akiwa kiongozi, hakika wana wa Israeli walifanyaje jamani? Wana wa Israeli walifanyaje? Walishinda. Huyo ndiyo mwanamke ambaye aliweza kuongoza jeshi kubwa la Waisraeli na walishinda. Lakini siri ni nini? Wanawake naomba tujibu. Siri ni nini? Alikuwa mtu wa maombi, na ndio maana siku ya leo tuko hapa kukumbushana tudumu tukiomba ahadi za Mungu. Lakini kuna kisa kingine kinachomhusu huyu mama, alikuwa anaitwa Rutu. Huyu Rutu alikuwa ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, lakini pia alikuwa jasiri. Lakini habari njema iliyoje, alikubali kuacha ukoo wake na ndugu zake na kuambatana na mama mkwe wake. Kiufupi, ambao tumesoma habari za Rutu tunaweza tukazielewa vizuri. Huyu mama aliolewa, lakini katikati ya safari kuna yule adui ambaye siku zote anatugofya, ambaye ni nani? Ni kifo. Aliweza kumpoteza mume wake, lakini tunaona huyu dada Rutu hakukata tamaa. Ni mapenzi kiasi gani ambayo yalikuwa yamejengeka kwa mama mkwe wake, na hii haiwezekani kama tu kutokuwa mtu wa maombi. Tunamuona Rutu alikuwa na imani. Huenda labda angesema kwa kuwa mume wangu amefariki, sina watoto hapa, nifanyeje? Niondoke. Lakini tunamuona Rutu aliweza kuambatana na mama mkwe wake mpaka pale Mungu alipomwangazia na kumruhusu kupata mwenza mwingine wa maisha. Lakini pia tunamuona Hana. Hana katika Biblia amezungumziwa kwa uzuri. Ni mara ngapi wakina mama tunapopitia changamoto kama za Hana tunakuwa wepesi wa kumlilia Mungu? Wengi wetu huenda tulisukumwa mbali tulipopitia changamoto. Labda tulitangaziwa kuna manabii ambao wangeweza kutusaidia, na pengine tulishawahi kwenda. Pengine watoto wetu waliweza kuumwa kwa muda mrefu na tukawapeleka kwa wale manabii ambao wanajiita manabii katika kizazi hiki. Lakini pengine tuliweza kuwapeleka hata kwa watu ambao hawamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hao sio wengine waganga. Wito wetu wa siku ya leo, Mwenyezi Mungu anatamani kila mmoja wetu adumu kuwa mtu wa maombi. Tudumu kuwa watu wa imani tukizitegemea ahadi za Yesu ambazo ni kweli na hakika, ili siku ajapo akatukute tukiwa safi, tumetakasika na tukafae kwenda kurithi ule uzima wa milele. Tuna ushahidi mwingine wa maandiko matakatifu. Wanawake tukiwa wamama wa imani, wanawake tukiwa wamama wa maombi, tuna uwezo hata Wa kulibadilisha taifa. Kisa hiki kina ushuhuda hapa kidogo katika lile taifa lile la Ujerumani. Naomba niwasomee, nisimalize uhondo, naomba niwasomee. Anasema Alfred Lord Tennyson alikuwa sahihi kabisa aliposema mambo mengi zaidi yanaweza kutendeka kwa maombi kuliko ulimwengu unavyoweza kufikiria. Mojawapo ya tukio la kihistoria la kushangaza katika kumbukumbu za hivi karibuni ni kuanguka kwa ukuta wa Berlin. Wachache wanatambua kuhusu nguvu ya maombi ya dhati ya waombaji iliyopelekea kutokea kwa matukio ya kutisha huko Berlin Mashariki mnamo Novemba 9 mwaka 1989. Anasema mwaka 1982 Christian Fahel ambaye alikuwa ni mchungaji kijana wa Kijerumani huko Leipzig alikuwa akifungua milango ya kanisa lake kila Jumatatu jioni kwa ajili ya maombi na mjadala ulikuwa ni kuhusu uhuru. Tunaona katika huu mji wa Ujerumani walipitia wao changamoto. Hata wakati fulani mataifa fulani yaliweza kupitia. Hata sisi kipindi kile cha uchaguzi tarehe 29 tulijaribiwa tu kidogo, lakini tuliona wale ambao walidumu kuwa waaminifu, tuliokubali kutii mamlaka ya serikali, tulikuwa waoga tukabaki nyumbani, si ndio hivyo wapendwa? Na ubaya wote haukutufikia, ingawa sio wote ambao walikuwepo nyumbani, lakini pia waliweza kuzuilika. Anasema ya kwamba, ninatamani nimalizie hapa, ninaruka. Anasema miaka 20 baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin, alizungumzia kuhusu umuhimu wa maombi ya dhati kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo siku ya leo sio tu maombi kwa ajili ya wanawake kanisani, bali siku ya leo tutaenda kuwaombea hata wale watu ambao sio wa imani hii, lakini pia tutaenda kuwaombelea watu wenye uhitaji, ili na wao siku moja waweze kuzisikia hizi habari za Yesu na waweze kuokolewa. Katika kile kitabu cha Testimony for the Church ukurasa wa 346, Mama White anatupa ushahidi huu wa maandishi. Anasema Ellen White anaelezea ukweli kama huo kuhusu nguvu ya maombi. Anasema hivi: mbele ya sauti ya maombi ya bidii, jeshi lote la shetani hutetemeka. Watoto, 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 watoto. Okay, basi watoto wazuri, kumbe tuko pamoja. Mungu anatutaka watoto wazuri tuwe watu wa nini? Wa maombi. Kumbe tukiwa watu wa maombi, shetani akituona anatetema, anatetemeka, eh? Anatetemeka. Sawa, eh? Kwa hiyo tudumu kuwa watu wa maombi. Lakini ushahidi mwingine kupitia maombi anasema maombi yanafungua maisha yetu kwa ajili ya nguvu ya Mungu na utakaso. Tutapokuwa watu wa maombi, tutapokuwa wamama wa maombi, moja kwa moja tutaenda kutakaswa. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu akai kwa mtu mchafu. Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu msafi. Sasa tutapoamua kufungamana na maombi, tutaenda kupata utakaso na Mungu wetu wa mbinguni atatujazia nguvu tele. Maombi na pambano kuu. Anasema ya kwamba maombi pia yanamfanya Mungu katika mazingira ya pambano kuu kati ya wema na uovu kutupigania kwa nguvu zaidi kuliko kama tusingeomba. Kwa hiyo kumbe tukiwa sisi tunaomba kwa bidii, kuna pambano, kumbuka, linaendelea kati ya wema na nini? Na uovu. Maneno ya Mama White yanashuhudia ya kwamba tutapokuwa tunafanya maombi kwa bidii tunapata nini? Nguvu. Na ndio maana watu wengi tukijaribiwa tunaanguka. Kwa sababu gani? Kristo na jeshi lake lote wanapokuwa wanapambana na yule adui shetani na malaika zake, wakija sasa kwa wewe ambaye mjaribiwa, wanakukuta wewe huna nguvu. Yaani wakati Kristo anapambana kutupambania, wewe ndio kwanza anakukuta, yani huna hata habari, wala haujawahi hata kufunga siku moja na kumlilia Mungu ahadi zake, wala haujawahi kupiga magoti kumwambia Mungu hili jambo siwezi. Na ndio maana tunapokuwa hatuna nguvu za kiroho tunakuwa wepesi wa kufanyeje?
Wa kudondoka dhambini. Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Lakini pia jambo lingine na ushahidi mwingine wa maombi ni katika kile kitabu kile cha Education. Anasema Ellen White, nimepaona hapa, anasema ya kwamba anaongelea jambo hili pia. Alisema watu wengi hata katika nyakati zao za maombi na ibada, naomba tusikilizane hapa, mimi niliogopa. Anasema watu wengi hata katika nyakati zao za maombi na ibada wanashindwa kupokea baraka. Wanashindwa kupokea baraka ya kujumuika kikamilifu pamoja na Mungu. Wanakuwa na haraka sana. Wakiwa na haraka, wanapitia mbele ya duara la uwepo wa upendo wa Kristo na kukaa tu kidogo ndani ya patakatifu, lakini kisha wanaondoka kabla ya kupata ushauri. Hawana muda wa kubaki pamoja na mwalimu wa mbinguni. Kwa maana hiyo, hurejea katika kazi zao wakiwa hawajatua mizigo. Hizo nukuu za Mama White zinatoka katika kile kitabu cha Education na ule ukurasa wa 260. Kumbe mara nyingi tunashindwa, maombi yetu yanashindwa wakati mwingine kujibiwa kwa sababu hatupati muda wa kutosha kukaa miguuni pake Kristo Mfalme. Mama anaendelea kutusihi, na kama vile Yesu alivyokuwa kielelezo akidumu katika maombi, aliamini pasipo maombi asingeweza kufanya jambo lolote. Aliamini msalaba wa Kalvari na kuyashinda yale majaribu unapatikana kwa kumuitia nini? Kudai rehema za Baba yake. Na ndivyo siku ya leo tunapaswa kupata muda wa kutosha kuketi miguuni pa Baba. Mama amesema wazi ya kwamba tunapokosa muda mwingi wa kukaa ili tuweze kujifunza, tunajizuia wenyewe nini? Baraka. Na ndivyo siku ya leo ninatamani kila mmoja wetu ikawe haja ya moyo wake ya kwenda kudai ahadi za Mwenyezi Mungu kupitia maombi. Tukimalizia lile kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18, anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wangapi wanasema kwa kusikia maneno hayo, Mwenyezi Mungu, niko tayari kuisikia sauti yako na ninatamani niweze nchi nikiwa hapa duniani na hata ile siku ya mwisho kule mbinguni. Nione mikono, na tutapokuwa tunaendelea kutafakari wimbo wetu namba 155 zima beti la kwanza, nitatoa maelekezo mengine, na tukiwa tunaendelea kuandika yale maombi yetu na kuyaleta katika sanduku moja. Shemasi, mtatusaidia chombo ambacho tunaweza tukaweka maombi yetu. Okay, kuna sanduku hili hapa mbele, tutaweka maombi yetu, na ndipo mzee wa kanisa omba hapa mbele wazee wawili ili waweze kuja kutufungia ibada yetu. Basi Mwenyezi Mungu ayabariki maneno yake, ni katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Huniongoza. Tuimbe. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza, milele kiongozi. Nina raha kwa ndama duniani daima, nijaposumbuka sana.
Kusogeza maombi yetu. Tuna mambo kama idara ya huduma za wanawake. Tunatamani siku ya leo Mwenyezi Mungu aweze kusikia na akatujibu sawasawa na mapenzi yake. Jambo la kwanza, mzee wa kanisa, mpo wawili, mzee kiongozi utaombea wanawake maombi yao kwenye hilo sanduku na kuliombea kusanyiko hili lote. Lakini mzee wetu mwingine pia ahadi za Roho Mtakatifu. Tunatamani sana wanawake, Mwenyezi Mungu atupatie Roho Mtakatifu. Tumejifunza ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu na atatueleza yale yote kutenda ambayo yatupasayo kutenda. Lakini jambo la pili, ukatuombee wanawake tuwe wale.